Atakayekuja kunioa mimi ndo atakayemridhisha zile mali, na ile ngoma ina maana yake.
Jani!
Be mama, be mama.
Eh, una haraka wapi?
Naelekea kwa mzee Makwati.
Sasa nakutuma. Nenda pale kamwita kakako aje kwanza hapa.
Kaka.
Eh.
Sawa mama.
Mzee Makwati hajamaanisha kama anavyofikiria yeye kucheza ngoma.
Sawa mama, nimekuelewa.
Asifikirie kucheza ngoma kule kusema ngoma kama anavyowazia yeye.
Haya, haina shida mama.
Eh, ufanye haraka sana aje hapa.
Haya. Kaka mama anakuita. Kaka mama anakuita. Mama. Kaka huyu hapa nimemleta.
Mwanangu Kadewele, tena we ni mjinga tena uelewi. Makwati hajamaanisha kucheza ngoma kama unavyofikiria wewe. Umeelewa ngoma umeelewa kwanza?
Mama, ngoma tamu, ngoma inanoga kweli mama yangu.
Mzee Makwati anataka uvae vizuri.
Mama, ngoma kule minogo nanichelewesha mama, nanichelewesha maneno gani mama unaongelea hayo?
Hata kama ngoma inanoga inabidi uvae vizuri
Ah.
Kaka samani kaka samani.
upendeze.
Njoo kaka samani kaka.
Jamani.
Huyu ananipiga imenoga.
Kaka njoo msikilize mama, kaka njoo msikilize mama.
Ngoma inanoga nini?
Kaka samani.
Sio kabadilisha nguo sasa
Ah.
Samani kaka yangu.
gani? Sasa
Sasa ngoma imenoga, ngoma nzuri, ngoma tamu.
Kaka msikilize mama.
yani hapo mwanangu inabidi uvae vizuri, upendeze, uende pale kwenye ngoma ukacheze.
Kaka usipende kuwa jeuri.
Mzee Makwati hajamaanisha kucheza tu ngoma. Inabidi utafute nguo nzuri, uvae. Ukienda pale uonekane muonekano mzuri.
Sasa ngoma dada, ngoma imenoga.
Kaka usiwe mjeuri kwa mama. Siku zote.
Sasa badilisha nguo mwanangu.
Kaka msikilize mama.
Eh?
Kaka usiwe mjeuri kwa mama.
Ile ngoma utaikuta tu, kabadilisha nguo, uende ukacheza vizuri.
Kaka hivi ndio kanataka mama. Ukiwa umetokelezea yuko sawa. Ukiwa umetokelezea kama hivi.
Eti mama ndo hivi?
Ndio hivi mwanangu nilivyokitaka mimi, si unaona sasa?
Yeah.
Yaani umetoka kwenye furaha, sasa naenda la furaha kwa mimi sasa.
Kwa hiyo nikienda nitamchukua vizuri.
Yaani pale unachukua binti yule bila wasiwasi, lazima uwe mshindi. Yaani hapo ukienda sasa hivi, yule mzee Makwati yule hana neno.
Basi twendeni.
Twende sasa.
Huyo ndio mwenye sifa za kumuoa binti yangu. Mumeo kuanzia leo ndio huyu. Hebu muangalie vizuri. Naomba mkumbatiane. Kama unamkubali kweli, naomba ututhibitishie mali zote. Nafikiri ile ahadi ambayo nilikuwa niahidi, mali zote za kwangu mimi sasa ni za kwenu wewe na mumeo Kadewele.